Leo tutakwenda kuangalia sifa sita za rafiki ambaye unapaswa kumwepuka. Sifa ya kwanza, rafiki ambaye anaona ugumu kwa kila jambo. Yaani kila jambo ambalo unamshauri, kama ni biashara, kama nini, anaona ni ugumu. Kila jambo ambalo unaplan kulianzisha, yeye anaona ni ugumu, anaona haiwezekani. Rafiki wa namna hiyo ni sumu, unapaswa kumwepuka. Kwa sababu ukiendelea kumng'ang'ania, hakika ataweza kukulisha hiyo sumu na wewe lazima itakuletea madhara. Kumbuka, rafiki yako ana nguvu kubwa ya kukufelisha au kukufanya ufanikiwe. So be careful, rafiki ambaye anaona ugumu kwenye kila jambo unalofanya au anaona kila jambo ni gumu, huyo unapaswa kumcancel au kumwepuka mapema. Sifa ya pili, rafiki ambaye amekata tamaa na anawakatisha tamaa watu wengine. Unajua kuna mtu ameshapambana, amepita sehemu mbalimbali, amepambana, amepambana, mwisho wa siku amekata tamaa. Sasa baada ya kukata tamaa, hapendi kuona wengine wakifanikiwa, hapendi kuona watu wengine wakisonga mbele. Kwa kazi yake ni kuwakatisha tamaa watu wengine. Akiona unajaribu kupambana, unajaribu kusonga mbele, atakukatisha tamaa. So rafiki ambaye ameshafeli, ameshakata tamaa na kazi yake ni kuwakatisha tamaa watu wengine, huyo unapaswa kumwepuka. Sifa tatu, wanalaumu na kuwalalamikia watu wengine. Yaani yeye kazi yake ni kulaumu marafiki, kulaumu ndugu, kulaumu serikali, lakini yani yeye anaona kazi, yani anaona maisha yake ni kulaumu tu, ni mtu wa lawama. Mtu wa lawama hupaswi kuwa naye na urafiki, unapaswa kumwepuka. Kwani ukiendelea kukaa naye na utajifunza lawama, na wewe utakuwa ni mtu wa kulaumu watu. So mtu mwenye lawama huna budi kumwepuka. Lakini pia mtu wa nne, mtu anayewasema vibaya watu wengine. Kama rafiki yako ana tabia ya kuwasema watu wengine, huyo huna budi kumwepuka, kwa sababu atasema wengine mkiwa na wewe, lakini pia atakapokuwa na wengine atakusema pia wewe vibaya. So rafiki wa namna hiyo huna budi kumwepuka, huna budi kumuondoa kwenye orodha ya marafiki zako. Lakini pia rafiki, sifa ya tano rafiki ambaye unapaswa kumwepuka, rafiki mpiga majungu. Yeye kazi yake kuanzia asubuhi mpaka jioni ni majungu tu, ni mtu majungu, maneno maneno, porojo porojo, ni maneno haishi. Rafiki mwenye sifa hizo unapaswa kumwepuka, hupaswi kujenga naye ukaribu. Lakini pia sifa sita rafiki ambaye unapaswa kumwepuka, rafiki ambaye hapendi kujifunza. Yeye anajifanya anajua kila kitu, yeye anaona kama vile kujifunza ni kupoteza muda, anaona kama vile kila kitu anakijua. Rafiki ambaye hapendi kujifunza unapaswa kumwepuka ili uweze kusonga mbele. Ukiendelea kumng'ang'ania, hakika utaweza kuumia. Asante sana.